Kwa mambo ndani.
Tuambie mchezo wa leo umeuonaje?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa mgumu, lakini Mwenyezi Mungu tumeenda kupambana, hiki ndio cha ametujalia.
Kuna maeneo gani ambayo wapinzani wenu walikuwa bora zaidi kwa mchezo wa leo?
Sisi tumecheza kitimu na wao wamecheza kitimu, naamini makosa yetu ndio yametugharimu, lakini kama unavyojua mpira mchezo makosa, wametumia makosa yetu wametuadhibu, lakini walicheza kitimu na sisi tulicheza kitimu vile.
Cha kwanza mmeondoka mkiwa mko nyuma kwa bao moja, lakini nini ambacho mwalimu aliwaambieni ili kuwadhibiti Yanga kipindi cha pili?
Tulikuwa nyuma, lakini sisi hatukutaka tuwe nyuma. Kwa hiyo kipindi cha pili mwalimu akatuambia tuwe tukatafute goli na sisi tuweze kurudisha na ikiwezekana tufanyeje tuweze kushinda hii mechi, lakini Mwenyezi Mungu ana makusudi yake, yeye ndio alishujalia.
Mcheza dhidi ya mwana wa hawa ambao anagombea ubingwa Simba na Yanga. Mcheza dhidi ya Simba, mcheza dhidi ya Yanga, mechi zote mbili. Unaona maeneo gani ambayo Young Africans ni tofauti na pamoja na wapinzani wenu wengine ambao ni Simba?
Mimi naamini yote wako sawa kwa sababu ukiangalia striker zao zina uchu wa kufunga, striker za Simba pia zina uchu wa kuchunga ila kufunga pia. Mimi naamini wote ni wako sawa. Hamna nani anamzidi mwenzie, kikubwa upatikanaji wa nafasi ambayo wanazozitumia basi, naamini hivyo.
Unaweza kuondoka na pointi tatu na kuzidia Simba, lakini kwa Yanga mmeshindwa kuondoka na pointi yoyote katika michezo miwili. Unafikiri Young Africans kuna maeneo gani ambayo inaonekana wamewazidi kwa katika michezo yote miwili ambayo mmeshiriki dhidi yao?
Yanga timu nzuri ukiangalia, na Simba pia timu nzuri unajua, na kuwafunga wao ina maana mbinu ambazo tumetoka nazo zikija kwenye pichi zikienda vile vile, na maana tunatoka na matokeo. Mbinu ambazo mwalimu zikija zikifeli, na maana lazima tufungwe, lakini kikubwa timu zote ziko sawa, zote zinapambana, timu zote ni nzuri.
Shukrani sana.
Amina, asante.
Mambo vipi kwanza?
Poa poa brother.
Dakika 90 imemalizika, vijana ya Young Africa mmeondoka, mmepoteza mchezo. Nini ambacho mmekiona katika mchezo wa leo?
Kama ni kweli ndio hivyo. Hii inatokea kwenye mpira. Sisi tumkuja, tumconcentrate, tumejiandaa, tunakuja kucheza vizuri, tunakuja kupata matokeo, lakini bahati mbaya tumelose. So I think it's not bad. We are going to, unajua bila makosa au bila kupotea huwezi kujua wapi kuna tatizo. So sisi tunaenda kujiandaa, alafu makosa na nini na nini tumepata, tunaenda kurekebisha, fanya nini to arrange, yeah, for the next game.
Labda unaona mmecheza dhidi ya Simba, mmecheza dhidi ya Yanga. Yanga mmecheza mechi mbili na Simba mmecheza nao mechi moja. Mechi ya Simba inaondoka na point tatu, lakini mechi za Yanga zote mbili imeshindwa kuondoka na alama.
Kwenye mpira kuna tofauti kubwa sana. Unajua kuna siku yako, alafu kuna siku ikikaja kama unataka potea, unapotea. So ndio hivyo. I think it's like this. But for Simba, for the game for Simba, we do our best and then this day is our day and then we win. But today ni ile mnakwambia ndio mpira ndio hivyo. So sisi tunashukuru Mungu tumemaliza game salama, alafu tunarudi nyumbani kuendelea na mapambano tena kwenye game nyingine.
Kipindi cha kwanza mwalimu aliwaambia nini baada ya kwenda half time mkiwa nyuma kwa bao moja ili kuja kuwazuia Yanga ambayo imepata bao kipindi cha pili?
Brother, kama ni kweli kwa ajili ya mimi nilikuwa niko juu. Sipo kwenye bench kabisa, nilikuwa nipo juu naangalia, lakini unajua popote anaongea huwezi kujua nini anaongea. Kwa hiyo naona kama ni plani yake, sisi plani pale juu tunaangalia mpira mpaka mwisho.
Kwa sio unaambia nini mashabiki wa Kagera Sugar?
Ndio hivyo mashabiki pia ndio hivyo nakwambia, tunaenda nyumbani kupambana kwenye game nyingine. So wataelewana, alafu wataendelea hivyo hivyo kusupport Kagera Sugar mpaka ligi mwisho. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.